Yake ya kuzaliwa siku ya leo?
Yaani BabaLevo kwanza katisha, kwa sababu birthday yenyewe imekuwa kama sherehe. Kuna watu wengi, wewe ushawahi kuona mimi nasherehekea birthday?
Mara chache sana.
Ni gharama. Ni gharama, lakini ametisha, lakini yeye mwenyewe asingeweza, ndio maana amesubiri Bigi mwenyewe akiwepo mjini ndio afanya haya mambo. Kwa hiyo hivi vitu unahitaji uwe na watu. Hamna kitu kizuri kama kuwa na watu. Ukiwa na watu kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana. Yes.
Okay, Aristote, BabaLevo namjua kwa muda mchache sana baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, labda ungemuelezea kwa ukarimu wake, labda mmekuwa washikaji, mnashauriana maisha na vitu kama hivyo.
Yes. No, BabaLevo ni mimi namchukulia kama vile rafiki yangu, kaka yangu, hivyo ni mtu mwenye kwenye timu ya Wasafi, lakini mimi na BabaLevo hatushauriani kwa sababu upeo wake na akili yake na mimi ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Hivyo mimi na watu wangu nao shauriana nao, lakini siwezi kushauriana na BabaLevo kwa sababu yeye mwenyewe ana vision yake anayo target na mimi na kwangu. Kwa hiyo mawazo ni mawazo mawili tofauti. Kwa hiyo final uzeeni bro, ndio tutajua.
Tuliona post yako kwenye Instagram, aliposti clip yake akidai kwamba yeye ndio chawa ambaye pia mwenye pesa nyingi zaidi, lakini pia ukaicrash ile. Mtu ambie.
Bro, siwezi kutaka kuongezea hiyo vitu. Yaani kama yeye mwenyewe kasha jiproud kama yeye ana pesa nyingi na amejiita chawa, majina yote Pro Max sijui na nini. Basi anyway nyinyi mna macho, kwa hiyo vitu havidanganyi au mnasemaje ndugu zangu? Vitu havidanganyi. Kwa hiyo mwisho wa siku majibu yataonekana.
Watu wanadai kwamba muunganiko wa BabaLevo na Mwijaku unaenda kuua ile amshamsha ya Aristote kwenye mitandao ya kijamii.
Haiwezi kuwa mshamsha kwenye Aristote kuhusu mitandao ya kijamii kwa sababu mimi na target zangu. Wewe ushaniona siku hizi mimi napiga kelele kwenye Instagram. Na kitu kingine msiokijua, mimi naangalia mbele, siangalii leo. Nina watoto na familia, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa nipunguze huko mbeleni visije kafanya nini vikanikosti. Mimi naangalia, sijui unanielewa, lakini Aristote atabaki kwa kama Aristote. Hakuna mtu atakayetokea kama Aristote. Wataweza kakopi, wataweza kafanya chochote, lakini Aristote atabaki kuwa Aristote. Ingawa muziki kama muziki unahitaji competition. Unahitaji competition. Mkisema wote mnajibezi upande mmoja, lakini walio wengi wanajibezi upande mmoja kwa sababu ya njaa. Sijui na kwa sababu ya njaa. Mshabikie mtu kwa mapenzi yako, mshabikie mtu hata kama hatakupa chochote. Lakini ukimshabikia mtu kimaslahi, siku maslahi yakikata huwezi kumshabikia tena. Sijui unanielewa? Hakunaga usaliti wa bahati mbaya bro. Kila usaliti huo unafanya nini, huwa unapangwa. Kwa hiyo hivyo, I hope mmenielewa.
Hapa namwambia nani, Mwijaku au?
Sijataja jina la mtu bro, naomba ninukuu vizuri, sijataja jina la mtu. Nimemaliza. Na wanayemshabikia Diamond wasimchukulie poa. Akili nyingi vibaya mno, na ndio maana amefika pale alipo, akaitwa Diamond, akaitwa Simba, akaitwa majina yote. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unapomshabikia Diamond, yani labda una target kitu chochote kwake, mbeleni utastaki. Wewe mwenyewe utajikataa kwa sababu anajua kwa sababu huyu hewa, huyu yuko kimaslahi. Diamond anajua, wasimchukulie poa. Kile sio kisima cha kwenda kuchukua pesa. Anajua kabisa huyu hata kesho kesho kutwa akinunuliwa anaondoka. Anajua, anawajua vizuri, anajua sana akili ya kila mtu.
Kwa hiyo unamaanisha hao ambao wanamshabikia kwa sasa kuna kitu ambacho wanafuata?
Una swali? Mimi sijajua kwa sababu kuna wengine kabisa wanajiproud kama wako kimaslahi. Hauwezi kusema nanunuliwa gari, kwa nini usijinunulie mwenyewe bro? Ule baba yako, ule mumeo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Baba alivyokuja,
Nimemaliza. Sijataja jina la mtu.
Alaba Aristote, kimoja cha mwisho.
naulizia,
Tunaona sasa hivi kuna asilimia kubwa Harmonize na Kajala kurudiana, na kila mtu amekuwa na maoni yake, wengine wakisema ni sawa, ila kuna wengine wakisema sio sawa pale ambapo ametokea nyuma. Take yako ni ipi katika hii issue Harmonize na Kajala kurudiana?
Ya nani?
Nataka nisikize maoni yako ni yapi?
Ujue nikwambie kitu. Mziki huo unaenda ku maintain status yako ili ubaki kuwa mwanamuziki bora ni ngumu sana. Palikuwepo wanamuziki zaidi yao unaowataja, sitaki kutaja majina, lakini wamedrop kwa sababu wameshindwa ku maintain nini status yao. Anatumia nguvu nyingi sana. Na kwenye kutumia nguvu, atumii nguvu kwenye ubunifu wa muziki, anatumia nguvu kwenye kiki. Kiki zina wenyewe. Kiki zina wenyewe. Si unaona wengine wametoka Kenya wamepeana mamabusu airport, mara ni wapenzi wanafanya wamedrop. BabaLevo mwenyewe tu basi akawapiga ile kiki yote imefanya nini? Imedondoka. Kwa hiyo kiki zina wenyewe, kama masuala ya kiki, masuala ya kutrend, masuala ya nini, wamwachie Diamond. Hiyo ni fani yake.
Ila ameweka tattoo kwenye mguu wake, amechora tattoo amempa range.
Ataweka tattoo mwili mzima na hataenda front. Ataweka tattoo mwili mzima.
ameonyesha anampenda mpaka amemnunulia direnji, ameiandika Kajala.
Sitaki kutaja majina, mziki ni mgumu. Mziki ni mgumu. Nyinyi waandishi wa habari, mziki ni mgumu. Unaweza kutumia ni staili zote na bado ka drop. Mziki ni mgumu. Sasa hivi iko kwenye finishing.
Okay, sawa Aristote, kwa nini umeamua kukaa kimya kwa kipindi hiki umekuwa ufanye?
Nina biashara tofauti tofauti sasa hivi nafanya, na hiyo biashara zinani keep busy sana. Sana tena sana. Sijui unanielewa, ila soon mtajua kilichofanya mimi nimekaa kimya kipindi chote hichi. Ni biashara ninazozifanya. Hao wanaojiproud wana hela nyingi. Anyway, acha tukae kimya. Majibu yataonekana, okay? Mniache basi mimi ni enjoy kidogo.